Shetani akawa anapitia kwa ndugu sana. Kwa hiyo vita ikaanza upya. Vita ilipoanza upya, huyu mke wangu alifika wakati akachanganyikiwa. Na nisemeshe ukweli, wala ambao mmechumbiana vizuri sana mnajua ule moto wa uchumba unakuwa unafananaje, na tayari ushahakikisha kwamba hili ni la Mungu kabisa, limetoka kwa Mungu. Ule moto wa uchumba ushapamba moto. Niliposikia imekuwa hivyo, na wanaofanya hivyo ni wala ambao ni wakaribu, ambao ni tumewaamini sana, ule ubinadamu unaingia. Nisemesha ukweli, nikampigia simu nikamwambia, sasa nini kinachoendelea? Endelea kumsii mama. Mama akikubali, endelea kumbembeleza mama. Mama akikubali, sisi tunakuja kwa mama tu, kwa mama tu, tutatoa tutakachokitoa kwa sababu mama amekubali. Au wengine basi kama wasipokubali. Sasa mama, kwa sababu na yeye mama ameshakuwa mtu mzima, watoto sasa hivi ndo wanashika usukani nyumbani, hawezi hata kama anapenda lakini hawezi kujionyesha. Mimi sinajua mama sinaye, mama ni naye. Huwa mama yeyote ambaye anapenda familia yake apendi kuonyesha kikwazo kwa mtoto yeyote. Aweza kuambia hapa hivi akakuweka sawa, alafu akirudi na kwa huyu na yeye anamweka sawa vile vile. Akikuta huyu anapinga anamweka sawa yeye atakavyoona, akikuta huyu anamweka sawa hivyo hivyo, kwa sababu ni mama, hataki kuonekana mbaya popote pale. Kwa wamama huwa ndo hekima walizonazo siku zote. Kwa mama ndo hekima aliyokuwa anaitumia. Akamwambia, mimi sikatai, ila ndugu zako wameweka msimamo, yaani hawataki, hawalitaki, hawalitaki huyo mwanaume, hawamtaki kumuona hapa, hawataki, labda uambie vingine, lakini hili hawataki hata kidogo. Sasa mimi siwezi kulifanya peke yangu, siwezi kulifanya peke yangu. Sasa huyu ndo alifika wakati akafanya nini? Akamwambia, sasa mama, mimi naenda kuondoka, narudi kule kule nikakae kwa huyo rafiki yangu, wamekubali hawajakubali, haya mimi nikamalize shule. Akaja. Baada ya kuja kutoka kwao, ukweli nisemeshe ukweli, alitoka kama anatoroka, kwa sababu vita ni kali, kama anatoroka, na huku maneno ambayo yanaongelewa ni mengi sana, yani kuyarudia mengine ni mlolongo mrefu sana, tutatumia muda mrefu sana, ambao mengine ni vitisho. Yani mpaka mtu kufika hapo ujue kwamba vitisho vya hali ya juu sana, kiasi kwamba vitisho vile vinatishia amani, vinatishia amani, yani kiasi kwamba ukikanyagisha hata miguu tu mwingine anaweza akakukata na panga. Kwa hiyo vingine vitisho vinatishia amani. Kwa hiyo ikabidi aje ili awe kwa rafiki yake. Akiwa amekuja amefikia sehemu ili aje kufanyeje, kuendelea na shule, amalizie wiki zilizobaki pale shuleni. Wakaletwa maaskari polisi, kamata mabinti aliyokuwa anasoma nao ambao walikuwa wanakuja kwenye fellowship, asema hawa ndio washauri wake wakuu, na wao peleka polisi. Wakapelekwa polisi. Kwa hiyo ile vita tena ikaenda shuleni. Shuleni huyu pia akawa haeleweki, ambaye ni mke wangu, akawa haeleweki, walimu wakamuinukia. Kwa vita ikawa nyumbani, iko kanisani, iko shuleni. Marafiki zake wamekamatwa na wao wamepelekwa polisi, wanaambiwa watoke karibu naye. Sasa baada ya vita tena kuwa kali mpaka shuleni, alipoenda shuleni akakutana na moto unawaka kwa mwalimu wake mkuu.
Sasa nini kifanyike kama moto umewaka kote kote? Ikabidi sasa na shuleni, yani ikasababisha ile hali zilikuwa zimebaki wiki 3 kumaliza chuo. Zile wiki 3 zilimshinda kumaliza, hadi matokeo yake yakazimwa hapo hapo. Yakazimwa hapo hapo. Shetani yuko kwenye vita kali, na hapo kashifa iliyopo mtaani ni kamanda ameanguka dhambini na yule binti. Lakini mimi huyu binti hatukuwahi kuanguka dhambini pamoja na yeye hata siku moja. Na nimemfundisha masomo ya kukulia wokovu mimi mwenyewe, masomo ya uongozi mimi mwenyewe, nimemfundisha maana ya wokovu mimi mwenyewe. Hakuwahi kuona hata dalili moja, hata siku moja namwambia chochote, wala hata kumchekelea chekelea mambo ya ujana ujana au kumtania, hakuwahi kuona. Kwa hiyo ikabidi hadi masomo yake hapo hapo yasitishwe kwa ajili ya zile purukushani. Watu ambao wamepita kwenye vita ya namna hiyo wanajua changamoto za namna hiyo, wanajua kwamba lazima uathirike kisaikolojia, lazima kuna mambo hapo yatazimwa, lazima kuna mambo hapo yatavurugika, yataharibika, lazima utarudi nyuma kwenye mambo fulani fulani katika yale unayoyafanya. Ko na kusoma kaishia hapo. Wakati amebakiza wiki 3 shuleni kula, anaambiwa haya mambo yako uliyoanza hatutaki kuyaona, hatutaki kuyasikia. Kama ndo hapa shuleni, akienda shuleni kule ni mabango, akirudi nyumbani mabango, akienda kanisani mabango, mtaani, yani kila kona taarifa zinazotujia ni za uchungu mtupu. Basi huyu binti mimi pale nikaendelea kushirikisha watumishi wa Mungu kila kona, watumishi wa Mungu, wachungaji wangu kila kona, mniombee, nisaidieni, angalia 1 2 3, nisaidieni, wakiwemo na watumishi wa Mungu katika ile sehemu tuliomo ambamo ndo katikati ya vita ile. Tunawashirikisha, wananiombea, wananiombea, wananishauri, wananitia moyo. Mwisho wa siku katika kuomba, wengine wanaendelea kuonyeshwa huyu mke, hii ndoa ni ndoa iliyoidhinishwa kimbingu, ila shetani ameingilia kati. Jamani, tukabembeleza twende nyumbani, hakuna. Siku zinazidi kupita, siku zinazidi kupita, hakuna. Nimewekewa mgomo, hakuna kanyaga nyumbani, hakuna kwenda hata kutoa mahali, hakuna kwenda. Kafika wakati mtumishi wa Mungu mmoja akasema kutokana na majibu yaliyotoka kwa Mungu ambayo sisi tukiomba tunathibitishiwa na Mungu, na Mungu ametuthibitishia mara nyingi sana, na huu ujumbe kutoka kwenye akili za mwanadamu, mimi ndoa hii nitaifunga na kuibariki. Kwa hiyo tukapata ushauri huku na huku, kama Mungu amethibitisha na mwanadamu amekataa, na shetani analenga kukuniua mimi ili ama kesho niende kukutana na binti ambaye atakuja kuzima ndoto zangu. Nisemeshe ukweli, mwanamke huyu ni mwanamke ambaye amekuwa pia sababu yangu mimi kufika hapa leo, pamoja na kwamba tumepita kwenye madhaifu, hakuna mtu aliyekuwa na kitu cha kumsaidia mwenzake cha mwilini, lakini amekuwa sababu faraja tu. Kwa sababu gani? Ningeoa mwanamke binti ambaye ni wa kupenda maisha ya dunia hii, kula kula, kuvaa vizuri, kulala kwenye nyumba nzuri, kukaa kwenye sofa, akaangalia TV, akafanyeje, akatengeneza kucha. Ningeoa mwanamke wa namna hii ningekufa tena mwilini wangenizika. Mimi nasemesha ukweli hili, na hii na wasihi na wahasa wadada wanaotaka kuolewa, wadada wanaotaka kuolewa. Hili nalisema kila kona. Sasa leo ngoja niliseme likasikiwe na ulimwengu wote.
Ulimwengu ukasikie kabisa. Wadada wanaotaka kuolewa kwa kuangalia masilahi ya kimwili, umepoteza njia, umepoteza uelekeo wa maisha. Tafuta ndoa iliyotoka kwa Mungu, hata kama hutayakuta kwanza mazuri yale ambayo unayatamani. Tafuta ndoa iliyotoka kwa Mungu na muombe Mungu awape hekima na akili na ufahamu wa kuyatengeneza kwa kumtumaini Mungu na kuvumilia na kutembea hatua moja kwenda nyingine mpaka mfike mkiwa mmebeba maono, malengo na ndoto yenu mlionayo mkiwa wawili. Tofauti na hapo, unatafuta mafanikio, umepoteza uelekeo wa maisha, kwa sababu wengi wanaanza na mafanikio, mwisho wanamaliza wana mafanikio na wanamaliza vibaya kwa aibu. Biblia inasema heri mwisho wa mtu kuliko mwanzo. Mungu anautafuta mwanzo wako kuwa mzuri, anautafuta mwisho wako kuwa mzuri, atafuti mwanzo wako kuwa mzuri. Ni heri uanze na mwanzo mgumu, mwisho umalizie na mwisho mzuri. Sikujua hata siku moja kama nitakuja mimi na mke wangu kukaa kwenye chombo kama hichi cha Promover kusema vitu vya namna hiyo, pamoja na kwamba ilikuwa ndoto yetu ya muda mrefu, kwamba tunasikia Roho wa Mungu anatuambia kila wakati kwamba ushuhuda huu nitakujaga kuandikia kitabu, lakini pia hata kutoa kwa watu wengi sana watakuja kujifunza. Hatukujua kama itatokea siku kama hii, kwa sababu tulikuwa kwenye maumivu makali sana ambaye alikuwa yaonyeshi tumaini kama kuna siku hata moja tutakuja angalau kusema mbele za watu. Tunamshukuru Mungu kwamba siku imefika, tumesema na tunazidi kusema, na watu wengi sana wanafunguliwa. Watu wengi sana wanatupigia simu, wanafunguliwa katika jina la Yesu. Amina. Kwa hiyo mke wangu huyu mimi hakuwahi kunijutisha, kuniuliza, aniulize chumvi, aniambie chumvi haimo, nikamwambia mke wangu, yani hata mia sina, afu aanze kuniambia sasa haya ni maisha gani? Hakuwahi hata siku moja, hakuwahi. Hilo tu likuonyeshe kwamba ni ndoa kutoka kwa Mungu. Lisikupe mitazamo ya kibinadamu ya kusema oh, au walianguka kwenye nani ndoa yao, hatukuiona, hatukuona harusi, hatukuona nini. Tumebarikiwa ni kweli, lakini ndoa yetu imebarikiwa kutoka mbinguni. Kile cha Mungu ndicho kinachoonyesha usahihi kuliko kile cha binadamu, kuliko kile cha kibinadamu. Unaona? Lakini pamoja na hiyo, niombe kutoa majibu fulani kwamba kuna maneno ambayo yamekuwa yanazunguka mara nyingi sana kwamba mimi huwa nasema huyu mwanamke nimepewa na Mungu, siwezi kwenda kufanyeje, siwezi kwenda nyumbani kwao na mke wangu, Mungu alishanipa moja kwa moja. Sio kweli. Mimi sikulelewa kwenye tabia mbovu za namna hiyo. Ninaheshimu sana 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 sana. Sikuwahi kulelewa kwenye tabia mbovu za namna hiyo, kinyumbani na kikanisa, kwa mchungaji wangu. Tena mchungaji wangu alikuwa mkali sana kwenye mambo hayo, kali sana mpaka leo. Hakuwahi kunilea hivyo na sikuwahi kuwa na imani za namna hiyo. Siwezi kusema hivyo. Na mheshimu mama yangu mkwe, na mheshimu baba mkwe, pamoja na kuwa ishatangulia. Na heshimu mashemeji zangu wote wa kiume na wa kike wote, na waheshimu familia mke wangu, na iheshimu sana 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 sana, na iheshimu sana. Kwa hiyo katika hayo yote mimi sikuwahi kuwaza hivyo, isipokuwa vita ilivyoendelea kuwa kubwa, majeraha yalianza kuwa ndani yangu. Baada ya kuwa tumeunganishwa, tumebarikiwa na mtumishi wa Mungu, ametubariki na tukiwa ndani ya nyumba, wala hatukwenda kanisani. Nasemesha ukweli, nasemesha ukweli, tusipige kona. Mungu wetu ni Mungu wa haki, ni Mungu mwaminifu. Tulibarikiwa ndani ya nyumba, lakini hayakuwa matarajio yetu, hayakuwa mategemeo yetu, haukuwa utashi wetu sisi. Ni hali zilizojitokeza ambazo zilitulazimisha. Kwanza mimi nilitaka kufanya kitu cha heshima kubwa, lakini ni hali ambazo zilitulazimisha tufanye hivyo. Kwa mwisho wa siku tumeshaunganishwa, zilianza hali za kumpata mke wangu, hali ambazo si za kawaida, hali ambazo si za kawaida. Tukio lililotokea la kwanza nililisimulia kwenye ule ushuhuda wa kwanza la kuvamiwa usiku na kundi ambalo hatukujua limetokea wapi.
Ni baada ya kuwa tumeoana tuna wiki mbili. Kesho yake tumevamiwa usiku, kesho yake naijiwa na maaskari polisi na kamatwa mimi ambaye nimevamiwa na kamatwa napelekwa polisi. Sasa polisi kule baada ya kufika kule waliniweka, wananilazimisha niseme vitu ambavyo si kweli. Mwisho wa siku nikaweka msimamo, nikamwambia siwezi kusema vitu ambavyo si kweli, kuandika maelezo ambayo sio kweli. Nakataa. Nakataa. Mimi kinywa changu hakisemi uongo. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Baadaye nilitoa mkanda, nikatoa wallet, nikatoa kila kitu mfukoni, nikawakabidhi. Nilikuwa nimeenda na Biblia yangu, nikawapa Biblia yangu, nikawaambia lindeni vitu vyangu hivi, niwekeni ndani. Wakaniambia, wakaniita nimechanganyikiwa. Kaambia niwekeni ndani. Huyu Yesu ninayemtumikia atanitoa. Kwa hiyo nikaingia ndani, ila najua nayeshindana naye pale sio mtu, ni shetani mwenyewe. Nashindana na kuzimu, na kuzimu ndo kuliko nipania kunimaliza. Na wanachokitafuta ni kile kilicho ndani yangu, huduma iliyowekwa ndani yangu, kazi niliyowekewa tayari kuifanya na Mungu. Kwa nikiwa mle ndani nilianza maombi. Sikujali kama mimi nimekuta wafungwa wengine. Nilianza sifa, nilianza kuabudu, nikamaliza, nikaanza maombi. Nikaomba, nikaiombea serikali ya Tanzania, nikaombea viongozi, nikaombea vituo vya polisi, wakuu wa polisi, wakuu wa majeshi, nikaombea majeshi wote, nikaombea viongozi wote, nikaombea kila mtu, nikawaombea sana. Waliniweka mle ndani kuanzia saa 11 kamili, nilitolewa saa 3 za usiku. Naitwa pale mezani, mchungaji uko wapi? Natoka, wanaanza kuniuliza maswali. Kaja kuonekana mkuu wa kile kituo cha polisi cha Rulenge. Hapa nikisema hivyo wa Rulenge najua tu wanafuatilia Promover, najua Rulenge napopasema ni wapi kwenye kituo cha polisi. Nikakuta mkuu wa kituo cha polisi Rulenge anafahamu familia yangu kwa undani. Alikuwa ni mkuu, alikuwa ni polisi wa kawaida, askari polisi wa kawaida kule kwetu. Sasa familia yangu mimi anaifahamu vizuri kule kijijini kwetu sisi. Familia yangu mimi niliyozaliwa ni kati ya familia zile ambazo unakuta zina majina makubwa. Kwa anaifahamu vizuri, akaanza kunioja, akakuta familia yangu na zile tuhuma nilizowekewa hazifanani. Akaanza kupiga simu nyumbani kwetu, akapiga simu Dar es Salaam, nikakuta tena mtaa naoishi wa Riverside, tena mpelelezi wa kituo cha polisi ambaye niliwekewa nipeleleze, tena anafahamu Riverside ninapoishi. Hilo ndo jambo nilikuja kumshukuru Mungu, kumbe kwamba Mungu unapoona vita usijipiganie, Mungu atakukutanisha na wanaokufahamu. Kwa nikakuta kule Riverside wanaonifahamu, anayepafahamu ni mpelelezi anayenipeleleza. Kule nyumbani kwetu nilipozaliwa kijijini, mkuu wa kituo anapafahamu, ananifahamu, anaifahamu familia yangu yote. Aha. Kwa wakapiga simu huko, akapiga simu, akawaambia bwana huyu sisi tunamjua ni mtumishi wa Mungu, hakuwahi kuwa jambazi, hakuwahi kuwa na tuhuma za hivyo. Niliwekewa tuhuma za kuwa jambazi, tuhuma za kuwa jambazi, na nikawekewa tuhuma za kutishia wananchi, tuhuma ya kutishia wananchi amani na vitu vingine vingi vingi tu, tuhuma ambazo zinaniweka kwenye kesi ya jinai. Basi mwisho wa siku wakaniambia, sasa sisi hatukuwa na mpango wa kukufunga, lakini wewe ndio umejiombea tukuweke ndani, ila pia kuna wenzako baadhi ya watu ambao hili swala lako ndo wamelisimamia, tukuambie siri hii. Kwa hiyo unaweza ukajirudia nyumbani, kesi imeishia hapa, tukuwekee escort urudi nyumbani. Nikamwambia hapana, mimi escort ninao wengi sana kutoka mbinguni, watani escort mpaka nyumbani. Mwanadamu simuamini, ila naamini maescort niliyowekewa na Mungu. Nitafika salama, wala msiwe na wasiwasi, na kesho nitakuja kuripoti ambavyo nimefika salama na niko salama na familia yangu. Kwa nilirudi nyumbani usiku huo huo, nikakuta nyumbani wamejifungia, mke wangu bado mwanamwali, wamejifungia na baadhi ya watumishi ambao walikuwa wamekuja. Sasa wote wamepewa taarifa, waliokuwa upande wangu wamekuja pale, wanafarijiana mle ndani, wamejifungia, wanalia, wanaomba, wananiombea. Walishangaa kuona naibuka naimba wimbo. Nilikuwa naimba wimbo wa Nilikuwa naimba wimbo kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani, ndo nilikuja naimba mpaka nyumbani. Waliponiona, walipofungua mlango, walianza kudondoka mmoja baada ya mwingine, wanadondoka kwenye miguu yangu, kwa sababu ni kitu ambacho hawakuamini, walijua nimefungwa ndo basi nimeondoka. Wanakumbuka na tukio la usiku la kuvamiwa na watu na panga. Halafu kesho yake mimi asubuhi ndo naijiwa na kwenye mida ya saa 8 naijiwa na askari polisi, napelekwa kituo cha polisi. Kwa hiyo matukio yale yalivyozidi kuwa mengi hivyo, nikaanza kuona usalama wangu kuanzia rohoni mpaka mwilini kwa kweli sio salama. Maisha yangu hapo ndipo yalipoanza sasa kubadilika. Ndio hicho kipindi cha ule ushuhuda kuja kuingia, ule ushuhuda wa kwanza kuja kuingia. Haya matukio yanatokea ni mwaka 2015. Haya nayasimulia ya mke wangu, ya ndoa yetu, ya uchumba, ni mwaka 2015 ndo yanatokea 2015. Lakini sasa tangu hapo tuliendelea na maisha. Tuliendelea na maisha, tukapata nyumba ya kwetu, tukahamia, tukapangisha nyumba, tukahamia, tukaanza kuishi pale. Tulikuwa tunaishi kama timu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ulianza moja kwa moja kuishi na haukufanikiwa kwenda ukweni kufuata taratibu nyingine ambazo zinatakiwa, labda kutoa mahali, kufanyika harusi, vyote vikufanyika.
Ndio. Ya kwa kweli nisemeshe ukweli kwamba kutokana na vita iliyokuwepo nyumbani kule nilipigwa marufuku nisikanyage. Sasa baada ya kupigwa marufuku, kama nilivyohadisia pale mwanzoni kwamba watumishi wa Mungu kwa wale waliokuwa upande wangu wanazidi kuomba kwa ajili ya swala hili, wakasema sisi tunathibitishiwa na Mungu, hawa watu wameunganishwa na Mungu, na hili swala kama wameunganishwa na Mungu lilitakiwa liende kibinadamu pia, huku kwa taratibu za binadamu, na binadamu kakataa, basi hawa watu waunganishwe kwa sasa. Kama ikitokea nyumbani kule baadaye wamekubali huyu aende, atafanya nini? Ataenda. Kwa hata wakati tunabarikiwa na mtumishi wa Mungu, hatukufanya harusi kama harusi. Hatukufanya harusi kama harusi kwa sababu ya mazingira yaliyoko, lakini hayakuwa mategemeo yetu wala haukuwa mpango wetu. Yani kwanza ikuwemo akilini kwanza, ndo ili huwa hii imenisumbua sana, imekuja kutoka juzi juzi. Nilikuwa nafikaga wakati mwingine najikuna kichwa hivi, mke wangu ananiuliza nini, na nyamaza. Baadaye ndo nakuja namwambia mke wangu, najua yani huwa nafikaga wakati najuta, Mungu tu anisaidie, anipe moyo mgumu, mimi ndo nifanye, mimi ndo niowe kwa staili hii. Lakini baadaye mke wangu ananiambia hapana, kiangalia hayo hatutafika.
Kwa mpaka sasa hivi mmekaa mmeshawahi kwenda huko tena ama bado hawajafunguka wale?
Amina, amina. Safi kabisa ndugu mwandishi, umeniuliza swali zuri. Nisemeshe ukweli, nyumbani kule mama mkwe ametamani sana kwa muda mrefu sana twende, ila kuna vitisho ambavyo vimekuwa vinakuwepo, ambavyo wakati mwingine kakiwepo kakitisho kadogo kanainua yale majeraha makubwa ya mwanzoni, kananitishia nisiende. Lakini mama mkwe amekuwa anataka niende, ila kwa sasa ndugu wamefunguka, na ni mwaka huu ndugu wamefunguka, na ni hapa miezi ya karibu karibu wamefunguka, na mpaka sasa hivi prosesi zilizopo ni kwamba twende tena mwezi huu wa 12. Tunatamani kwenda, Mungu atuwekee wepesi. Mimi nataka niende na sikuwahi kuchukia kwenda, nilitamani tangu zamani kwenda, ila vitisho vilinitishia sana mpaka nyumbani wakaogopa.
Na nyumbani mengi nimekuwa siyasemi kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, nimekuwa nawaza nikisema naenda kuinua visasi vya magomvi. Nimekuja kuyasema mengi mengi hapa juzi juzi nyumbani, sababu nilijua nikiyasema haya mengine kuna ile ya sisi mtoto wetu hawezi kufanyiwa hivi afu sisi tukafurahi. Alafu pia nililinda heshima ya mke wangu nyumbani, watu mioyo hailingani. Nikawaza nitasababisha mke wangu akataliwe nyumbani na achukiwe, kwani kwamba kwa nini wafanyiwe hivi sisi mtoto wetu. Kwa hiyo wengine watalipokea kibinadamu. Kwa hiyo ilinifanya ninyamaze, hata nyumbani sikuwa nasema mengi, hata kwa wazazi. Nimekuja kuyasema juzi juzi hapa, ndo akabaki na wao wanashangaa niliyatoa kama ushuhuda. Wote wanashangaa, wanashika midomo, wanasisimka, wanabaki kutupa pole na kadhalika. Na niseme ukweli, katika haya tulipokuja kuyasimulia hata nyumbani, mpaka sasa hivi mke wangu anaheshimiwa sana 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 sana, na anaitwa shujaa nyumbani sana. Kwa hiyo katika hayo yote yaliyofanyika, yani hayo yote yaliyofanyika ndio yalisababisha hata nyumbani tusiende, ila haukuwa mpango wetu, haukuwa mpango wetu, ndio yalisababisha hata nyumbani tusiende. Baada ya kuwa ndo tumeshaanza maisha hivyo, mke wangu akabeba mimba. Alipobeba mimba hivyo akaanza kuugua sasa. Naugua, natokewa majitu ya ajabu ajabu. Mara nikitoka kidogo nitamkuta, nitarudi nimkute sebleni amedondoka, amezimia. Takuja ananiambia, mara nimeona mtu ananitishia, ananiambia uachane na huyu mwanaume, usipoachana naye tutakuua. Wengine anawafahamu, anawasema majina, siwezi kuwasema hapa, haitakuwa vizuri. Anasema majina, nimemuona fulani na fulani, aniambia usipoachana na mwanamke. Lakini unajua shetani anavaa sura za watu na mashetani wake, kwa hiyo huwezi kuchukulia kwamba ni yule 100%. Basi akiniambia hivyo na mimi nabaki kumtia moyo na kumshika muombee, lakini baadaye moyo wangu nazidi kujeruhika sana, na ukweli moyo wangu umekaa na visasi kwa muda kutokana na matukio yale. Ulikaa na visasi kwa muda mrefu sana kutokana na hili tukio pia la ndoa, kwa muda mrefu sana, mpaka nikaa namwambia mke wangu, Mungu tu anisaidie, Mungu anisaidie, moyo wangu nasikia napoteza uelekeo, moyo wangu Mungu anisaidie, una visasi, una visasi. Kwa nafika wakati nakumbuka nalia peke yangu, nalia peke yangu, nasema mbona mimi naharibikiwa namna hii? Maana nasema niombe hili pia kwa wazazi na kwa watumishi wa Mungu kwamba kwenye swala la ndoa Mungu atangulizwe sana kuliko ubinadamu kwenye swala la ndoa. Na kwa wazazi ambao wanasema kwamba watoto wao wanatamani waolewe na watu wenye pesa au wenye mali au wenye vyeo, pindi atakapopata mchumba aliyemtaka usimkatalie, waache wabariki, watamkie baraka, ili kesho usije ukalaumiwa. Ili natoa ushauri pia kama mtumishi wa Mungu, sababu kesho na kesho kutwa bado mimi sitakuwa raia wa kawaida, nimesainiwa na mbingu kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo natoa ushauri katika hili. Kwa mpaka hapo mke wangu alipokuwa anaugua, siku moja nilikuwa na viela hela nilivyokuwa navyo kama kiakiba nimekipata kama 800,000 hivi, nikampeleka mke wangu shopping, nikamfanyia shopping za nguo na nini, tukatoka zikabaki balance kidogo. Sasa katika kuugua ugua nikaa nampeleka hospitali. Hospitali ninazompeleka nazoelekezwa ni za private, hela inaenda nyingi nyingi, hela mpaka ikaisha, lakini ugonjwa hauponi. Ugonjwa hauponi, ni mjamzito, anakuwa na hali mbaya sana za kutisha. Siku moja dada yake mke wangu akaja akaniambia, bwana shemeji, hebu mpeleke huyu hospitali. Nikamwambia shemeji yangu, hela imeisha, sina hata 100, na huko tunapompeleka ni hela. Akaniambia hapana, tutabebana. Nikamwambia kabisa, nasemesha ukweli, nimeishiwa, sina hata 100, na huyu mwenzangu anajua. Akaniambia tutabebana, wewe nenda tu, twende tu. Haya, Basi pale nyumbani nilikuwa na kipikipiki, nilikuwa na pikipiki nimepewa na mpendwa fulani, mtumishi fulani wa kanisa lingine ambapo nilikuwa nishaenda nishafanya huduma pale. Alikuwa amenipa niwe naendesha, niambia mtumishi wa Mungu, wewe ukitaka kwenda safari za karibu karibu utakuwa unaendesha, kisha mafuta unaleta na kuwekea, hata service itakuwa mimi nafanya. Basi akanipa. Sasa nikawa pale pale nikamwambia hamna shida kama tutabebana, hamna shida twende. Lakini mimi nishaambiwa huyu ujauzito tatizo lake kuisha mpaka ujauzito akijifungua. Akaniambia hapana, twende twende twende. Mimi sikujua kilicho nyuma yake. Ikaletwa pikipiki nyingine na ya kwangu, wao wakaenda na pikipiki moja, mimi nikatoka nyuma na hii pikipiki ya kwangu. Kafika pale hospitali kakabidhiwa dokta. Dokta akaanza matibabu. Dokta ameanza matibabu. Usiku nimeenda mimi nikalala pale na mke wangu, sababu mimi niliamka nampenda sana mke wangu mpaka leo. Halali peke yake, nalala hapo hapo. Kwa hiyo nikalala hapo mpaka asubuhi. Asubuhi nikaenda kubadilisha nguo, fanyia taratibu wa chai na nini. Waletaji wa kuleta chai, vyakula walikuwepo wengi wengi tu, wanaotuombea tutia moyo, na dada yake mke wangu na yeye analeta. Basi hiyo siku ya pili nikiwa nyumbani naoga, napigiwa simu, naambiwa kamanda wa Yesu, bwana, hapa kuna timu imekuja, ndugu wa mke wako. Ndugu wa mke wako wamekuja hapa, gari zima, wanataka wamchukue mkeo, wampeleke nyumbani. Kwa hiyo wahi haraka. Basi ikanibidi ni wahi, nikafika pale, hata wengine siwafahamu sura, wengine nawafahamu. Basi nikafika pale, kufika pale nikaingia moja kwa moja nione kwanza usalama wa mke wangu. Nikamuuliza, uko salama? Niko salama. Nini kinachoendelea? Niambia hapa amekuja ndugu, wananiambia wanataka wanipeleka, wananiambia kwa nini unang'ang'ania huyu mwanaume? Kwa nini huyu mwanaume unamng'ang'ania? Atakupeleka wapi huyu mwanaume? Nini na nini? Fungasha turudi nyumbani. Nyumbani kitanda chako kipo, chakula kipo na nini, bado nafasi yako ipo, rudi nyumbani. Basi mwisho wa siku nikaitwa na dokta. Dokta alivyoniita, dokta yule alikuwa nikakuta ni kabila langu mimi, tunafananisha lugha. Akaniongelesha kwa Kiruga. Akaniambia, akanipa msemo mmoja. Akaniambia hivi, huyu mwanamke ana kielelezo chako. Hata kama watamchukua nyumbani, wakubalie wamchukue. Hata kama watamchukua nyumbani, hata kama ni miaka mingapi, kielelezo chako hakitapotea, ambacho ni mtoto aliye kwenye tumbo atakayemzaa kule nyumbani. Nilisikia uchungu mkubwa sana ndani yangu. Nikasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Sikuwahi kuwa na mawazo ya kuoa afu niache, afu kesho nije kuhesabiwa nina watoto mtaani, na nilishawahi kuoa alafu mwanamke akarudi kwao na mtoto yuko kwao. Itakuwaje leo? Nikamwambia hapana dokta, ushauri wako sio mbaya, ila kwangu hauwezi kutenda kazi. Huyu ni mke wangu, siwezi kumwacha aende. Nikaweka msimamo huo. Akaniambia haya, wamesema hivi. Akanipa kikaratasi kimeandikwa bili, mwanamke ameletwa jana jioni, asubuhi yake mida saa 4 kimeandikwa bili shilingi 120,000, na inajulikana kwamba 120,000 sina. Nikaambiwa wamesema kubali kumwachia huyu mwanamke waondoke naye mtoto wao, wao watalipa 120,000. Kama ukubali uzilipe wewe, na wanajua sina, si yule nishamwambia sina. Kwa nikapewa mtihani mgumu. Basi alivyoniambia hivyo nilinamisha kichwa hivi. Baadaye nikainuka, nimepata majibu ya ujasiri. Nikamwambia dokta, bila shaka nitalipa, hamna shida, nitalipa 120,000. Kwa nini? Roho wa Mungu akanipa akili, mawazo kwamba bili sio 120,000, Na hata kama ni 120,000, hichi kinatumika ni kigezo kikubwa cha kutaka kumchukua huyu. Kwa wewe kubali, utalipa. Na kama ukikubali, Mungu mwenyewe atajua zitatoka wapi. Nikamwambia nitalipa 120,000, hamna shida. Basi hapo hapo nikaitwa na mashemeji zangu, nikapelekwa nje kwenye ukuta hapo hospitali. Nilianza kuambiwa maneno magumu sana ya kunitishia sana na kunitishia kunifunga, kunifungulia kesi. Mwisho wa siku huyu binti akifa, wewe mama yake ndiye atapigwa hasara, wewe utaoa mwanamke mwingine. Nakumbuka jibu nililolitoa, nilitoa jibu nikasema, Mungu hakuwahi kuniambia nitaoa mwanamke afe tukiwa vijana, isipokuwa uhakika nilionao mke nitakayemuoa tutazeeka wote kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu mpaka mwisho wa Mungu mwenyewe. Majibu niliyopewa, mbona unajidai una majibu tu ya haraka haraka? Nilinyamaza. Isipokuwa baadaye nikamuuliza yule shemeji yangu, jana tuliafikianaje? Hakusema. Ila baadaye moyo wangu ukarudi upande wa pili. Unajua hapa haupigani na hawa, unapigana na adui shetani. Kwa hiyo ukibaki kuojiana na hawa sana, mwisho wa siku mtakunjiana ngumi, mtapigana hapa, na unawaona wamekuja kwa heri na kwa shari. Kwa hiyo usichuane na hawa, chuana na ibilisi kwenye ulimwengu wa roho. Hapo hapo niliposikia sauti hiyo, ikanibidi mimi niwanyamazie. Nilivyowanyamazia, nilitoka pale nikaenda kule odini, nikamfuata mke wangu, nikamwambia mke wangu. Hapo nikawa natumia meseji na watumishi wa Mungu ambao wote nishawashirikisha, wananipa akili, fanya hivi, fanya hivi, usitumie nguvu, usitumie akili zako, usitumie nini, mwache Mungu aingie kazini. Nikasema amina. Wakana nifariji sana. Kwa nikaingia odini nikamwambia mke wangu, wewe kubali wakuchukue wakupeleke. Si mimi na wewe tumeafikiana, tumepatana. Wewe kubali wakuchukue. Ukishafika nyumbani ndo utatokea tena nyumbani, unarudi nyumbani kwako. Ila mimi sitaenda kuambia. Kwa tukafikiana na mke wangu, tulivyomaliza pale nikaondoka. Nilivyoondoka nyumbani kwangu nikafunga nyumba. Nilikuwa na watu ambao wananiescort nyuma ili nisije nikapatwa na kitu kibaya, wananiambia kamanda, hapana, njoo twende. Wakanibeba wakanipeleka sehemu, wakanificha sehemu. Maana nilionekana kama vile nimebaha kiakili, yani kama vile ni mtu ambaye hata sielewi elewi, yani sijielewi kwa namna moja ama nyingine. Basi wakanibeba wakanipeleka sehemu, wakanituliza huko, kakaa huko. Hawa wakampakia, wakambeba, wakaja mpaka nyumbani kwetu. Wanakuja kudai nguo zake, wabebe nguo zake. Wakafika pale wakakuta nyumba imefungwa, wajui niliko. Simu yangu nilinyang'anywa na wale walionichukua, wakaizima. Kaniambia kaa hapa kwanza. Basi wakampeleka hapo. Ilikuwa ni mwezi wa 12. Ilikuwa tarehe 23. Tarehe 23, tarehe 24 yuko nyumbani. Walimpeleka moja kwa moja mpaka kwa dada yake. Tarehe 25 yuko nyumbani kwao. Sasa tarehe 25 hiyo ndo sikukuu sasa ya Christmas. Hapo sasa natiwa moyo na watumishi wa Mungu tu, lakini mimi mwenyewe sieleweki. Yaani hali yangu mbaya sana, mbaya sana zaidi ya mtu aliye mgonjwa. Nyumbani ninakolala huku kwangu, watumishi wa Mungu wanakuja kunilaza kule nyumbani, wanajua huyu mtu alipofikia hapa unaweza ukakuta kitu kibaya kinatokea. Kwa hiyo waniamini amini, wanakaa karibu na mimi kila wakati, wakiona tu nimehuzunika sana, nimeshika shavu tu, wananiuliza kamanda nini, kamanda, mtumishi wa Mungu. Kila mmoja anayekuja kwangu analia tu, wanalia machozi. Yani watu wanafanya kazi ya kulia machozi kwa namna ambavyo walinijua watu, walinielewa watu.
Wanalia machozi. Kwa hiyo mwisho wa siku ilipofika tarehe 25 usiku, huyu tunawasiliana simu, yani Mungu alichosaidia simu hakumnyang'anya, tunawasiliana. Aniambia kinachoendelea. Alipofika nyumbani, ushauri uliopo usirudi, kaa hapa nyumbani. Ilipofika tarehe 25 usiku ananitumia ka message, nakuja kuangalia ka message, mme wangu mimi nimezuiliwa nisije. Hapo nilikuwa nimemtumia ujumbe kwamba babu yangu mzaa baba amefariki, tunatakiwa kwenda msibani, muombe mama akuruhusu twende. Mama alipomwambia, mama akamwambia, mimi mwanangu sikatai, lakini ndugu zako wamekukatalia, usirudi kwa huyo mwanaume. Sasa mimi nitafanyeje? Basi ndio mwisho wa siku wakamwambia hakuna kutoka hapa. Ananitumia meseji, ananiambia wamenikatalia mme wangu, nasikia kufa kufa tu. Niliposikia hivyo, yani nilisikia, yani sijui nielezeje nilivyojisikia mimi. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana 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 kuliko kawaida. Ilinibidi niende kwa mtumishi wa Mungu mmoja nimwambie. Nikawashirikisha watumishi wa Mungu wengine. Nikawaambia sasa mimi naenda kufuata mke wangu. Wakaniambia hapana, usiende. Nikawaambia mimi naenda, Mungu anajua kitakachotokea. Walivyoona nimekazana, ikabidi pale kanisani kwenye hilo kanisa la huyo mtumishi wa Mungu ambaye nilimshirikisha na watumishi wengine. Mtumishi wa Mungu nilifanya sana huduma kwake kanisani kwake, alikuwa ananiita kutokea hapa Dar es Salaam. Ikabidi maskini wale watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Ile pikipiki ambayo nilikuwa nimepewa na huyu ndugu alikuwa anaabudia kwenye hilo kanisa, wakaijaza mafuta tenki nzima ikajaa, wao kwa pesa yao. Wakaniambia sasa kamanda, kwa ajili ya kulinda usalama wako kiroho na kimwili, Mungu wako kama yuko pamoja nawe, huyo mwanamke urudi naye, nenda, sisi tutakueskoti kwa maombi tu. Nikapewa mjumbe mmoja mwanamume, ni kiongozi kanisani, nikambeba, nikaendesha pikipiki mimi mwenyewe huyo, nikaenda. Nikampigia simu huyu, nakuja kufuata nyumbani, wakampigia simu nda hapo hapo akanyanyuka, wakamwambia beba vya kwako njoo, wakikukatalia acha nguo na kila kitu, sisi tutakununulia huko nyumbani. Yaani hapa nasema mkanda wote ulivyokuwa, tutakununulia huko nyumbani. Baada ya kumpigia hivyo kule nyumbani, ndo akapata ujasiri, akaanza kutoka. Kwa mimi hapo mimi nimeishiwa na pesa, sina hata mia. Nyumbani ndo akanitumia hela. Wanatoka huku Dar es Salaam wanaenda kijijini kwenye msiba, ndo akanitumia hela. Kwa nikaenda kufuata mke wangu. Mke wangu nikamkuta njiani anapanda anatoka nyumbani taratibu taratibu, nikampakia kwenye pikipiki. Nikaanza kuendesha, nikafika sehemu nikachukua gari mimi nikaendesha pikipiki na huyo mwenzangu, tukarudi nyumbani. Tumerudi nyumbani, kumbe upelelezi. Alipofika nyumbani akatuma meseji kwa mama, mama, mimi nimerudi kwa mume wangu, tunatakiwa kuondoka msibani. Kwa hiyo baada ya kurudi nyumbani kule, kesho yake ndo tunapanga safari ya kuondoka kwenda msibani. Tumetoka nyumbani, tumepanda basi, kumbe hatukujua kama kuna watu wanatuescort. Tunafika stendi wilayani Ngara, stendi kuu, naona gari imesimama kupakia abiria wengine, naona gari mke wangu anavutwa. Kuja kuangalia ni maskari polisi wamekamata bunduki, tena askari magereza wamekamata bunduki. Shemeji yangu mmoja na yeye ni askari pale magereza, wakamvuta huyu, na mimi nikaja namfuata mke wangu, kasikia anasema ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu. Wakanikamata hapo, nikakunjwa kunjwa kidogo, baadaye tukatiwa pingu tukapelekwa magereza pale. Hiyo pia nilisimulia kidogo pale kwenye ushuhuda ule ulioisha, ule wa mwanzo ule.
Kwa hiyo nilisimulia ambavyo tulitoka, kwamba baadaye nilimpigia, baadaye alipata taarifa babangu mdogo ambaye ni OCD, akapiga simu huko, ikabidi tutoke. Kwa hiyo ndo tukatoka tukaondoka. Kwa hiyo tulivyoondoka ndio hivyo tukaenda Dar es Salaam. Hiyo na yenyewe nilisimulia mpaka tunarudi, na yenyewe nilisimulia, na yaliyokuja sasa kufuata hapo na yenyewe niliyasimulia. Naona. Kwa kifupi ni kwamba tukio la kuoana mimi na mke wangu lilikuwa hivyo. Najua kwamba kuna wengi wanaweza akapata maswali ya kuuliza, lakini kwa kifupi tukio lilikuwa hivyo, pamoja na kwamba ni mengi, yapo mengi mengine pia, hata hapa katikati nimekuwa nayafupisha, lakini mengi mengi nimejitahidi kuyasimulia. Ila namshukuru Mungu katika hayo yote tukaendelea, Mungu anatusaidia, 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 anatusaidia kutengeneza mioyo yetu mpaka tumefika leo. Kwa kweli mpaka sasa hivi kwa upande wa familia, mke wangu, hali sio mbaya kama ilivyokuwa kipindi hicho. Kwa wale ambao nawasiliana nao, niko karibu nao kwa sasa hivi, tuko vizuri sana, tuko vizuri kabisa. Labda kwa wengine sijui, lakini kwa wale ambao tunawasiliana tuko vizuri sana mpaka hapa. Wengine ndo tumepanga mwezi wa 12, Mungu tu anisaidie na familia yangu, natamani kwenda kwao na mke wangu, nifike niende. Kwa kweli nisemeshe kweli, sijawahi kwenda, na kilichonifanya nisiende ni hicho, ila sikuwahi kutamani nisiende mpaka baba yangu alishaniwahi kuniambia, mwanangu, sasa hili jambo litafanyikaje? Mbona sisi haya maisha hatukuwahi kuyaishi? Ambia baba, ndo hivyo sasa, mimi nitafanyeje? Sina la kufanya. Lakini baadaye wakaniambia, sasa ukienda huko tena yakawa magumu, yakakupata magumu kama yaliyokuwa na kutokea kipindi cha nyuma, sisi tutafanyeje kuja kufika huko? Lakini ndo hivyo. Ila sasa hivi naona kwa kiasi kikubwa mlango Mungu ameshauweka wazi. Mungu ameshauweka wazi na moyo wangu ulishapona, visasi vilishaisha. Lakini pia niwaombe pia mashemeji zangu, familia ya mke wangu pia kwamba wawe na amani. Wawe na amani. Pia swala la ndoa ni swala refu sana, ni linahitaji hekima, linahitaji utaratibu wa hali ya juu sana, na ni swala la kimungu zaidi zaidi. Pia niseme kwamba mimi na familia yangu tunawapenda sana, tunawapenda sana, tunawapenda sana. Na nimshukuru mama yangu mkwe. Mama mkwe katika harakati hizo zote bwana alikuwa anajiiba mara moja moja, na anaweza kutuma tu zawadi chakula kwa mwanae mara moja moja akipata ka nafasi. Kwa hiyo nimshukuru sana, Mungu ambariki sana. Nimekuwa naona moyo wangu unabaki kuumia, lakini sina la kufanya, kwa sababu ndio hivyo anakuambia maji yakishamwagika hayazoleki.
Amina.
Ni kupanga upya kwenda kuchota mengine yaliyo masafi. Kwa hiyo kwa sasa hivi harakati zilizopo ni kuchota maji mengine yaliyo masafi, na Mungu amefungua ukurasa mwingine mpya, na ukurasa unaokuja huu ni wa utukufu wa Mungu ulio mkuu sana. Na niseme kwamba yule shemeji yangu ambaye nampenda sana na tupenda sana, nimtaje jina kwa sababu hili ni zuri, Mama Angel aliniambiaga, nafurahi familia yetu amekuja mtumishi wa Mungu ikombolewe. Niseme kwamba wakati ndo huu umefika, wakati wa ukombozi, Yesu Kristo kuleta ukombozi katika familia umefika katika jina la Yesu Kristo. Mpaka hapo nisema asante.
Amina. Amina. Na basi ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, tumefurahi sana sana kusikia kuhusu ushuhuda wako na yote ambayo yamepita. Kwa kweli yako mengi wa kujifunza, amejifunza. Kama kuna mtu Ameangalia kwa lengo la kujifunza, basi kuna kitu kikubwa ambacho atakuwa amekipata. Kwa hiyo ubarikiwe sana wewe ambaye umeweza kufuatilia tangu mwanzo hadi hapa. Ushuhuda umekuwa mrefu kweli kweli, lakini ni kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Mtumishi pia amefupisha hapo, amesema yako mengine hajayasema na hatuwezi tukayasema yote of course, kwa sababu muda hauwezi kututosha. Yote kwa yote, mtumishi, mimi niwashukuru sana na ubarikiwe.
Amin.
Amina.
Na kila la heri.
Amen.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu pia, mama mchungaji hapo pia nao ubarikiwe sana.
Amina.
Mtumishi, kwa kweli kama ni mke umepata.
Amin. Tukufu kwa Yesu.
Kwa hayo ambayo tumeyasema, kama ni mke umepata. Hongera sana kwa hilo.
Amina, amina.
Lakini mama mchungaji, haya yote ambayo yamesemwa hapa ni kweli ama mchungaji kaongeza na chumvi zake huko?
Haya yote ni kweli kabisa, hakuna chumvi iliyoongezwa, ni kweli. Na kama ambavyo amesema muda ni mchache, yapo ambayo yameendelea kwa ajili ya muda kufupisha, maana huwezi kuyaeleza yote yaliyotokea kwa kipindi cha miaka kadhaa ukayaeleza kwa muda mfupi kiasi hiki.
Ni kweli.
Kwa tunafupisha kwa yale tunayoona kwamba wewe unaenda kusikiliza ushuhuda huu yanaweza yakakujenga, yakakutoa mahala fulani na kukufikisha mahala pengine, ukasimama kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo yako na mengine ambayo hatujayasikia.
Hatujayasikia kwa ajili ya muda, maana ni marefu kwa sababu yalitokea kipindi kirefu.
Okay.
Ndiyo.
Lakini pamoja na ndugu zako kule nyumbani vipi? Bado kuna shida kubwa sana, hakuna amani ama hali ikoje sasa hivi wewe na ndugu zako?
Kwa sasa hivi mimi na ndugu zangu namshukuru Mungu kama mume wangu ambavyo amesema, kwa sasa hivi wamefunguka. Na kama alivyosema toka mwanzo, mama yangu alitamani twende, na anatamani kila siku ninavyoongea naye kwenye simu anatamani amuone mkwe wake. Maana katika familia yetu mimi ni mtoto wa mwisho.
Oho.
Mimi ni mtoto wa mwisho kwa mama yangu na kwa baba yangu. Kwa yani wewe kama mama mzazi, kitu hiki ukikisikia, jaribu kufikiria unavyoweza kutamani mwanao wa mwisho. Umezaa watoto wote, mwanao wa mwisho kaolewa, unakuwa unatamani kuona mkwe wa mtoto wako wa mwisho na wajukuu pia. Na wajukuu pia, yani kwanza unafurahi kuona kwamba bado upo na mtoto wako wa mwisho kashaleta wajukuu. Ni furaha kubwa sana. Kwa mama yangu alitamani sana toka mwanzo tuende, lakini kutokana na sababu hizo zilizotajwa hatukuweza kwenda. Lakini sasa hivi amani inatawala, ndio maana na safari inapangwa kama alivyosema mume wangu mwezi wa 12, Mungu atujalie atuwekee wepesi tuweze kufika. Kwa ndo mpango uliopo wa kufika nyumbani mwezi wa 12.
Sawa, mchungaji, unawaambia nini sasa wakwe, mashemeji na wote ambao walikuwa kinyume ya ndoa hii mpaka sasa hivi mlipofikia hapa, unaweza kuambia nini?
Amina. Mimi ninachoambia ni kimoja, kwamba kinachotakiwa cha kwanza ni amani. Amani. Namba mbili, tusiangalie, tusikumbuke mambo yaliyopita. Tuyaache yale yaliyopita, tuanze mapya. Kwa sababu tukiyakumbuka tutatengeneza kizazi ambacho kimejaa visasi, ambacho kitakuwa kigumu sana. Haitatusaidia chochote. Na tutakuwa tujengi, ila tutakuwa tunabomoa. Lakini pia tubebe wazo hili kwamba siku zote maisha yamejaa mapungufu, hakuna maisha yaliyokamilika kwa mwanadamu yeyote. Mimi nitakuwa na mahala ambapo niliwakwaza na wao walinikwaza, la msingi tusameheane. Mimi kabisa nilishawasamehe kama nilivyosema kwenye ule ushuhuda wa kwanza kwamba nilishamsamehe kila mmoja na nikamwombea kila mmoja msamaha mbele za Mungu. Na wao kama yupo ambaye bado anakaa kinyongo na mimi, anisamehe. Yani anisamehe, kwa sababu ndo hivyo shakuwa, hamna la kufanya.
Ni kweli kabisa.
Hamna la kufanya. Alafu pia tutambue kwamba sisi wote tunaoa na wapo wanaoolewa. Sasa huko huko tunakooa kila mmoja, Anatamani kuwa na amani na anatamani kufika. Kwa niombe kwamba tulitambua hilo kwamba yupo uliyeoa na yupo uliyeolewa. Huko huko ulikoolewa, huko huko ulikooa, unatamani uwe na amani, na mimi ndivyo ninavyotamani amani iwepo ukweni kwangu. Kweni kwangu nifurahi na mashemeji zangu, na nafurahi sana nikiona nafurahi na mashemeji zangu. Tuweke chini nani zile tofauti zile za nyuma za maneno. Watu tusisikilize maneno. Shetani anatumia sana maneno, watu wanatuchanganya.
Amina, amina.
Kwa nipende kutoa ushauri huo kwamba sasa hivi tugange yanayokuja.
Oh, amina, amina.
Tugange yanayokuja. Amina.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefika mwisho wa ushuhuda huu kwa kipindi hiki. Kama itatokea wakati mwingine tukapata nafasi tena, tutasikia mengine kutoka kwa mtumishi wa Mungu, kwa familia hii kwa ujumla. Pengine tufike hata nyumbani tuone pia, tufike kwenye huduma. Mtumishi wa Mungu anatuambia huduma bado inaendelea, iko taratibu, na yeye zaidi anasema yupo kwenye masuala ya uinjilisti, anatoka huku na huku, lakini pia huduma bado ipo. Bila shaka bado mnakutana kama kawaida, mchungaji?
Bado tunakutana.
Ile fellowship ipo?
Ndio ipo.
Ipo. Wako wangapi sasa hivi washirika ambao wanakuja kwenye huduma?
Kwa sasa wapo kama 8 hivi wanaokuja kwenye fellowship. Na changamoto kubwa, yani wangekuwa ishakuwa wengi hata 50, ila changamoto ndo kama ile niliyoielezea kwamba tuko nyumbani kwa mtu. Kwa hiyo hata utakuta hata 8 kufika ni kulazimisha.
Kweli.
Ni kulazimisha nini? Unajua nyumbani kwa mtu ni nyumbani kwa mtu.
Kweli. Hebu tupatie mawasiliano kwa yule ambaye anatamani kuwasiliana na wewe kwa huduma, maombezi na chochote kile.
Hiyo.
Karibu sana.
Amina. Mimi simu yangu ni 0752 06 02 99 na Tigo ni 0658 02 14 56. Narudia tena. Mawasiliano yangu Voda ni 0752 06 02 99 na Tigo ni 0658 02 14 56. Tigo 0658 02 14 56. Na Mungu awabariki sana. Hayo ndo mawasiliano yangu. Unaweza kunipata WhatsApp, unaweza kunipata kwa Voda, na pia hayo ndo mawasiliano unaweza ukatumia ukanipata hata kwa njia ya maombezi, maombi, huduma, ushauri, lakini pia hata kufanya mikutano ya Injili, semina, makongamano na huduma nyingine. Mungu amenipa huduma kubwa ndani yangu na natamani kumtumikia Mungu, na ni mtumishi wa Mungu niliyejitoa kumtumikia Mungu pasipo gharama. Basi niombe kwa ajili ya msikilizaji, mfuatiliaji wa Promover TV unayefuatilia ushuhuda wetu huu. Tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya kila mfuatiliaji wa Promover TV duniani kote aliko. Yesu Kristo, ninakuomba ukambariki. Ujumbe huu na ushuhuda huu uwe baraka kwake na uwe neema katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Uende ukabariki maisha yake, uende ukafungue maisha yake, uende ukamweke huru kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, moyo wake kule ulikoshikwa na adui ukaachiliwe katika jina la Yesu Kristo, aipate neema, apate nguvu za kushinda, kuvuka kama zile ambazo umetupatia sisi kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Na yule aliye kwenye saa ya kujaribiwa, saa ya kupita kwenye magumu, Bwana mpe neema ya kushinda, neema ya kusimama katika jina la Yesu Kristo, akashinde kama sisi ambavyo umetushindia. Asante Bwana Yesu, Katika jina la Bwana Yesu. Na kibariki chombo cha Promover, na wabariki Bwana wafanyakazi wote wa Promover TV katika jina la Bwana Yesu. Bariki Jaktani mtumishi wako Bwana ambaye anafanya kazi kubwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, na wote wanaotumia chombo hichi wabariki katika jina la Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Yes, basi nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatilia. Hii ni Promover TV na ubarikiwe sana sana kwa muda wako, na tukutane wakati mwingine. Wewe ambaye una ushuhuda, wewe ambaye una maoni, una mapendekezo, una support, unataka kuisupport Promover TV kwa sadaka ama kuiwezesha kufika maeneo mbalimbali, tunakaribisha kupitia namba zifuatazo. Tuwasiliane kwa namba hizi ambazo nimekuwa nikizitaja mara zote. Pia kama una ushuhuda, kumbuka pia kutumia namba hizi, tutakufikia ama tutakupatia maelekezo jinsi ya kukutana. Kujumulisha 25576629435 ama kujumulisha 25578407462. Nitarudia, kujumulisha 25576629435 au kujumulisha 25578407462. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri. Tunalifunga darasa hili katika siku ya leo na tukukaribisha wakati mwingine hapa hapa. Hakikisha unasambaza ushuhuda huu, share link kwa watu wengine wengi. Ukipata ushuhuda hivi unasambaza na utabarikiwa sana. Kama haujaona tangu mwanzo ushuhuda huu, tumekuwekea link kwenye description kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea mpaka ambapo tunafika mwisho. Kuna linki hapo kwenye descriptions pamoja na comments, ingia hapo. Lakini wakati huo pia na wewe usisahau ku like, ku comment na kusubscribe kwa wewe ambaye ni mgeni haujafanya hivyo. Hii ni Promover TV. YouTube tunapatikana kwa jina hilo hilo la Promover TV, PROMOVER. Shalom shalom, uwe na siku njema. Nasema bye bye.